Taarifa zimezagaa kila mahali kuwa ndugu Alex Michael amepata tuzo kuwa mfanyabiashara bora wa mwaka. Licha ya yale mafanikio, sio mtu wa kuongea kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu anajiuliza kwa nini hasemi kitu huyu licha ya mafanikio ambayo yuko nayo. Mama yake amekuwa ni mtu wa kumkingia kifua tu mwanaye. Hata yeye hapendi kabisa mwanaye aongee na vyombo vya habari. Mchizi ni mtoto wa mama nini? Maana haongei kabisa. Karibu kwenye tambala letu mtu wangu linaitwa Loud Silence. Hii ni Zurio TV na mimi naitwa RIO. Usiache subscribe, kucomment pamoja na kushare kwa wengine. Mama hajapenda kabisa swala la waandishi kumfikia mwanaye. Ikabidi amwajibishe mlinzi wake binafsi kwa kushindwa kuwazuia waandishi kumfikia mwanaye, akawa amemfuta kazi pale. Upande pili huku, huyu dada anaitwa Vanessa. Sasa ameletewa taarifa njema na mama yake kuwa mchumba wake ametoa tuzo ya mfanyabiashara bora wa mwaka. Vanessa kilichokuwa kinampa shida ni mchizi kutokuzungumza kwenye vyombo vya habari. Akahisi pengine kuna mtu nyuma yake anastahili hizo sifa. Kinachoangaliwa kwenye maisha ni matokeo na si unachokifanya mwanangu. Zingatia matokeo, sawa? Mama anataka kumwozesha Vanessa kwa Alex kwa sababu ya mali tu ambazo mchizi yuko nazo. Yeye haangalii chochote yani tofauti na hicho. Alex ni mgonjwa, huwa anasumbuliwa na ugonjwa unaitwa Tourette. Ugonjwa huu unakulazimisha ufanye vitendo ambavyo huvipendi kabisa, kama mabega kucheza, kichwa kucheza na kutoa matusi bila kutegemea popote pale tu. Mchizi akiwa na hasira huu unamsumbua zaidi huu ugonjwa. Kikawaida hauna dawa huu. Sasa mama yake amekuwa ni mtu ambaye huwa anampa moyo tu mchizi, hata pale ambapo wanamsema vibaya bado anabaki kuwa upande wake tu. Mchizi aligundulika kuwa na ugonjwa huu alipokuwa mdogo, na wazazi wake walipofuatilia hospitalini wakaambiwa kuwa ni ugonjwa usio na tiba na unaanza kuonyesha dalili zake kwa mtoto akifikisha miaka 2 hadi 12. Hizi taarifa zilimchanganya sana baba Edward. Hakutaka kabisa aishi na mtoto mwenye hili tatizo, hivyo akaamua kuwatimua pale nyumbani. Mama Alex alichagua kuishi na mwanaye bila kujali nini ambacho kinamkuta mwanaye, akamsapoti kwa kila hali aisee, hadi akafikia hii hatua ya kutoa tuzo ya mfanyabiashara bora wa mwaka. Mchizi huwa anamshukuru sana mama yake kwa kuchagua kuwa upande wake kila siku. Upande wa pili huku, huyu mchizi anaitwa Rex, ni mpenzi wake Vanessa. Sasa leo amekuja kumpongeza kinafiki Vanessa. Hongera Vanessa, mwanaume ambaye umechaguliwa na mama yako amekuwa mfanyabiashara bora wa mwaka. Jamaa alimkandia sana Alex pale. Inashangaza sana, mtu gani ambaye hawezi hata kuongea? Nafikiri pengine anaweza kuwa kiziwi au bubu yule. Huyu ndiye mfanyabiashara wa kwanza aliyefanikiwa na hawezi kuja kuongelea mafanikio yake mbele za watu. Acha kuoe, ukawe msemaji wake basi. Sikiliza Rex, simpendi na sivutiwi na chochote kutoka kwake. Siwezi kuongea na mtu ambaye siwezi kuongea naye vizuri. Mama si akamkuta Rex hapa, alimtimua kinoma yani. Unafanya nini hapa? Toka nje. Mchiza akawa amesepa pale. Mama akawa amempiga mkora mzito sana mwanaye, hataki kabisa kumwona Rex akija hapa. Vanessa akaja kumwomba msamaha Rex hapa juu ya kile ambacho kimetokea mle ndani. Hana mamlaka kunipangia kunioa, maamuzi ni yangu, wala usijali kabisa Rex. Mchiza akamwambia kama vipi amwambie mama yake kuwa anampenda kwa dhati yani. Bibi akamwahidi kuwa ataongea na mama yake wala asijali kabisa na yataisha tu. Mama, sipendi unilazimishe kitu ambacho mimi sikipendi. Sikiliza wewe, utamchagua Alex na si vinginevyo. Kama hautaolewa na Alex, labda mimi sio mama yako. Vanessa akashangaa kinoma, anataka nini huyu mama? Mama anachokitaka ni mwanaye olewe na mwanaume mwenye mali ili asiende kuteseka baadaye yeye na watoto wake. Ukiolewa na mtu ambaye haongei kama Alex, kila kitu anachomiliki kinakuwa chako na utaendesha kila kitu. Kwa nini unaangalia sana pesa mama? Sisi sio maskini, pesa hazitoshi mwanangu, utaelewa ukiwa na familia yako. Vipi kuhusu mapenzi? Kile ninachokitaka je, sio muhimu sana kwako eh? Vanessa, mapenzi hayawezi kulipia gharama zako, utanishukuru baadaye mimi. Bibi hakupenda kabisa hiki. Leo mama amekuja kumwambia mwanaye kuwa ajiandae aende kwenye sherehe ya kumpongeza Alex inayofanyika nyumbani. Bibi akagoma kinoma yani. Mama alimuhimiza sana mwanaye aende pale. Mwisho Vanessa akawa amekubali kwenda kwa ajili ya mama yake tu. Alex leo amekuja kutembelewa na mshikaji wake hapa. Huyu anaitwa Fred. Fred mara zote anamsisitiza sana mwanaye ajiamini kinoma yani, aache kujificha ficha unaambiwa. Maana licha ya tatizo lake lakini anafanya mambo makubwa ambayo wengine hawawezi kabisa kufanya. Alex anaogopa sana kufanya sherehe kubwa ya kujipongeza kwa mafanikio aliyoyapata kutokana na hali ambayo inamsumbua kwa sasa. Wanafikiri siwezi kuongea, wakati mwingine wanadhani sisikii kabisa. Acha afikiri wanavyojua. Watu wanaofanya kazi na wewe na wanaokujua vizuri wanajua namna ulivyo bora. Mchizi alimshauri sana Alex. Mwisho Alex akawa amekubali kwenda kwenye hafla fupi ya chakula cha jioni. Leo Vanessa amekuja nyumbani kwa kina Alex kwa ajili ya chakula cha jioni. Mama amekuambia kuwa utalala hapa eh? Hapana, hajaniambia. Basi ni vizuri ulale hapa ili ujuane vizuri na mwanangu. Lakini sijajiandaa mama. Usijali, chochote utakachokitaka wewe niambie tu. Ikawa haina namna tena kwa bibie, ikabidi alale na mwana tu. Mara Rex akapiga simu hapa usiku. Kuna kitu nafanya, nitakucheki. Simu ikawa imekatwa hapa. Mchizi akawa anajiuliza hapa, huyu mbona kama analazimishwa huu chumba? Walipofika chumbani, mchizi akawa busy na kazi unaambiwa. Muda wote ugonjwa wako unamtesa kinoma yani. Vanessa hajui anzie wapi kuongea na mchizi unaambiwa. Kama hutaki kuongea, kwa nini umekubali nilale hapa? Kama hutaki kuwa hapa, kwa nini kulazimishe? Unadhani kuna mtu anataka kuwa na mtu kama mimi? Mimi sina shida na hali yako, lakini ni ngumu kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye haongei au anayejificha tu. Sasa kwa nini upo hapa sasa? Mzazi wangu amenitaka niwe hapa.
Hapa. Mchizi akamwambia kuwa anatakiwa afanye maamuzi yake kwa sababu ni mtu mzima sasa, na swala la ndoa ataenda kuishi yeye na sio wazazi wake. Kisha mchizi akawa amesepa kwenda sebleni. Muda ukapita, Vanessa akaamua kuja sebleni, ikabidi aulize kwanza, bado unafanya kazi? Kuwa mfanyabiashara uliyefanikiwa maana yake ni kuachana na usingizi. Bibie leo ndo akajua kuwa kila kitu kwenye kampuni ya Alex anakifanya Alex mwenyewe, na hata yale mafanikio chanzo chake ni yeye na sio kama ambavyo alikuwa anafikiria. Asubuhi kumekucha, mchizi yuko biza anapika chakula cha asubuhi. Mama alishangaa kinoma, kwa nini asimwachie hiyo kazi mfanyakazi? Sasa mchizi anapenda sana kupika, kwa hiyo ameamua kumtengenezea mgeni breakfast. Kwa nini ulimwacha mwenyewe jana usiku? Kwa sababu nilikuwa busy na kazi. Unapaswa umpe muda ili ajue ulivyo bora. Akijua tu ataniacha kama wengine mama. Mama akamwambia kuwa Vanessa ni mtu bora sana, hivyo anapaswa mpe muda wake tu. Basi bana, mchizi alipomaliza kuandaa chai akaileta kwa Vanessa hapa. Bibi alishangaa kinoma yani. Kwa nini usingeagiza wafanyakazi wako waniletee? Mchizi akamwambia sio tatizo, kwani anapenda sana kupika, ndio maana ameamua kumpikia. Alipokionja kile chakula kilikuwa kitamu kinoma yani. Mchizi akaaga naenda kazini pale, japo ilikuwa ni Jumamosi. Bibi akamtaka asijifiche mbele za watu tena. Vanessa aliporudi nyumbani, mama alikuwa na shauki kinoma ya kujua nini ambacho kilitokea huko alipoenda. Akaambiwa kuwa mchizi alikuwa busy sana na kazi usiku mzima. Nini? Hakuvutiwa na wewe kabisa au? Kazi kwake ni muhimu sana. Mama alichoka ise. Haina shida kama akiwa na wewe na anatengeneza pesa. Kwa nini unataka kuniuza bi mkubwa? Ujinga gani unaongea wewe? Nafanya haya kwa ajili ya kesho yako. Leo mama yake Alex amekutana na mama yake Vanessa hapa. Wakawa wanapanga mipango ya sherehe ya uchumba kwa watoto wao. Mama Alex anataka sherehe ifanyike hapa ndani, lakini mama yake Vanessa, mama wa michongo, anataka ifanyike sehemu kubwa zaidi. Mwisho akakubaliana atafute eneo ambalo sio kubwa sana kwa ajili ya hiyo sherehe. Kumbuka hii mipango inafanyika hapa, wahusika hawajui kitu yani, kwa maana ya Alex pamoja na Vanessa. Mchizi akiwa busy na kazi zake hapa, akapokea simu moja hivi. Tumemtafuta sana mama yako hatumpati kwenye simu. Tunataka kujua idadi ya mwisho ya kadi za mwaliko wa sherehe yako ya uchumba. Mchizi alishtuka sana yani, na akaambiwa kuwa sherehe ni kesho jioni. Nachumbia na sijui. Ikabidi amfuate mama yake sebleni. Mchizi alimlaumu sana mama yake kwa nini kapanga mambo bila yeye kushirikishwa. Mama akamwambia kuwa kwa sababu alikuwa busy sana, hivyo akaamua afanye kila kitu na akikamilisha ndio ampe taarifa. Nimelala na Vanessa, hatukuwa na maelewano mazuri, ndio unachokitaka si ndio? Vanessa ametokea familia nzuri sana. Mama, niruhusu nifuate furaha yangu mwenyewe. Mama akamtuliza pale mwanae. Mama akamwambia sio kwamba analazimisha, bali anataka awe na furaha mwanae. Mama, niruhusu nitafute furaha yangu mwenyewe. Kisha mchizi akawa amesepa. Upande wa pili huku Vanessa naye anamlaumu sana mama yake kwa nini amepanga sherehe ya uchumba bila kumjulisha, lakini mama akamwambia kuwa yeye ni mama yake na ana uwezo kumfanyia maamuzi mwanae. Kisha akafunga ukurasa. Mama, mimi simpendi. Nani unampenda sasa? Rex. Kama hautamfuta kwenye akili yako utaumia. Lile ni tatizo. Unataka kujiweka kwa mwanaume ambaye hana mbele wala nyuma. Mama akamwambia kuwa ataka stake lazima ataolewa na Alex tu. Bibie akawa amesepa pale. Kwa hiyo umechumbiwa bila hata kuniambia? Ulihisi sitajua, si ndio? Sikuwa naelewa. Mchizi akamwambia kuwa kama hataki huo uhusiano basi watafute namna ya kuuvunja. Tunafanyaje sasa? Niachie mimi hilo. Mchizi leo amekutana na Vanessa hapa, akamwambia kuwa yeye kwenye maisha yake anahitaji rafiki tu, hataki kuoa wala kuwa na mtoto kwa sababu anaona atamtesa tu. Ushawahi kupenda wewe? Mchizi alicheka sana yani. Mtu kama mimi niwe kwenye mahusiano, naogopa kupenda, naogopa kuumizwa yani. Sasa deti yao ikiwa imeisha, ile wanatoka tu wakakutana na waandishi wa habari hapa, wakamtandika maswali mengi sana kuhusu ndoa yake. Mchizi hakujibu hata moja, unaambiwa. Au mama yako ndiyo amekutafutia huyo mke? Kumbe waandishi waliitwa na Rex bana ili waje kumwaibisha mchizi. Vanessa kaona huu ni udhalilishaji sasa, akavunja ukimya hapa. Vanessa, unafanya nini sasa? Kama mnataka majibu ulizeni kistaarabu. Mchizi kwa mbali anawachora tu. Anafanya nini huyu? Mnataka nini? Kwa hiyo kama hataki kuongea ndio mnaona sio mwanaume, si ndio? Sikilizeni, mimi na Alex tumeamua kufanya mtoko leo. Kama mna maswali naomba niulizeni mimi. Kwa hiyo ndoa ipo, sijasema ipo, lakini mjue kuwa mama yake hamuendeshi kwa kila kitu. Anafanya maamuzi yake sahihi kwa sababu ni mtu mzima huyu. Maswali yalikuwa mengi sana yani, lakini mwisho akawapa sifa kibao za mchizi hadi mchizi mwenyewe akashtuka kinoma. Ndio mimi huyu nayezungumzwa hapa? Kisha bibi akawaambia huyu ni zaidi ya rafiki kwangu. Akamkandamiza na busu zito na mbiwa. Waliolipwa kumchafua wote kimbelembele kikawa kimewaisha. Mwisho wakawa wamesepa pale. Vanessa, huu ndio mchezo nataka tucheze, si ndio? Haya tucheze sasa. Mchizi ule ugonjwa unamtesa kinoma yani. Alishangaa kwa nini Vanessa kafanya vile, maana hata mama yake tu hajawahi kuwa vile. Hata kama hatupendani, kuna urafiki. Siwezi kuvumilia kuona rafiki yangu anadhalilishwa vile, na sio kila rafiki nitambusu mbele za watu vile. Rex amekuja kumlaumu Vanessa hapa, kwa nini kambusu mchizi mbele ya halaiki. Vanessa naye akaona huyu mchizi vipi? Kwa hiyo ulitaka kumdhalilisha dunia nzima ijue, si ndio? Mchizi alifoka sana pale yani, lakini ile tabia Vanessa kuipenda kabisa. Utanitafuta Kutumia kisha akakubwaga. Sihitaji kuwa na wewe tena. Penzi likawa limefia pale mtu wangu. Zile taarifa zikamfikia bi mkubwa hapa. Alifurahi kinoma yani, akampongeza sana mwanae. Hivyo ndivyo mwanamke mwema anapaswa kufanya mwanangu. Kuna wakati najisikia vibaya, nilipaswa mimi ndiye nimlinde na nimtetee. Mahusiano sio hivyo. Yeyote ambayo yuko kwenye nafasi ya kumtetea mwingine anapaswa afanye hivyo bila kujali ni mwanaume au mwanamke. Upande wa pili huku pia mama Vanessa alifurahi kinoma kwa kile ambacho alikifanya mwanae kwa Alex. Alimpongeza kinoma Vanessa yani. Hisia zimeanza kujionyesha mdogo mdogo na mbiwa. Hivi vitu bana huwa vijifichi kabisa yani. Leo mchizi amempigia simu Vanessa ili amshukuru kwa kumtetea mbele ya waandishi. Kisha akamwomba kama vipi kesho waonane, kuna kitu anataka kumwambia. Basi bana, Vanessa amekuja kuonana na Alex hapa. Akakutana na mama yake hapa. Alimshukuru sana kwa kile ambacho alikifanya jana kwa mwanae. Muda kidogo kapita, Alex akawa anazungumza na bibie hapa. Kuna watu hawana mafanikio kama yako na wanajitokeza kuongea kwa uhuru kabisa. Kwa nini wewe ujifiche? Hauoni ukijitokeza utawapa matumaini na wengine wenye ugonjwa kama wako watanicheka? Ndiyo, kuna watu watakucheka, lakini wapo utakaowapa matumaini. Mchizi alikuwa anaogopa kinoma yani, lakini bibie akawa anampa nguvu tu ya kutaka kufanya zaidi. Rex leo amekuja kumtafuta Vanessa kwa sababu amekuwa akimpigia simu ashiki kabisa. Ndiyo ujue yupo kwa mume wake. Mume wake yupi? Vanessa ananipenda na ninampenda pia, hakuna wa kututenganisha sisi. Atakayejaribu atajuta yani. Mama akamtimua mchizi pale. Sitaki nizione hizo ngombala zako hapa tena. Sawa? Mchizi akawa amesepa. Mshikaji wake Freddy pia akaja kumtaka mchizi asije kumwacha huyu mwanamke, na ikiwezekana afanye namna awe naye karibu kabisa yani, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wanamwamini na kumkubali sana. Leo Vanessa amekuja kumwomba mchizi kama vipi wawaite waandishi wa habari ili aje kujieleza kuhusu hali yake na kila mtu aujue uhalisia wake ili waache kutunga mambo. Sasa leo mama akawa anajipigisha story mwenyewe hapa. Kwa hiyo amekubali kwenda kuongea na waandishi. Hatimaye dunia itaacha kusema mwanangu kuwa ameolewa na kiziwi na bubu. Mama alifurahi kinoma yani. Basi bana, siku ikawa imefika hapa, waandishi wamekuja kuchukua udaku hapa. Mchizi ana wasiwasi kibao, unaambiwa vipi kama nikiharibu? Hauwezi, mimi niko hapa na wewe. Sasa interview ikawa imeanza. Mchizi akasema kuwa amekuwa kimya kwa muda mrefu sana na alifikiri ni rahisi sana, kumbe sio rahisi kabisa. Hivyo ameamua aseme sasa. Ile hali ya mchizi ikiwa inamshtua hadi mwandishi unaambiwa. Sasa leo ndio anasema kuwa anaumwa ugonjwa unaoitwa Tourette. Akasema ugonjwa huu unamfanya mtu achezeshe viungo vyake na atoe sauti bila yeye kupenda. Muda mwingi anakuwa anatoa maneno ya matusi tu. Huu ugonjwa unamfanya ashindwe kuongea vizuri, hivyo analazimika arudie maneno au asite kwa muda. Kwa nini hukuliweka wazi hili tangu mwanzo? Uoga wa kusemwa, uoga wa unyanyapaa. Lakini nimefanikiwa sana licha ya hii changamoto. Biashara yangu imekuwa, maisha yangu yako vizuri sana. Historia yangu itawapa nguvu wengine ili wajue kuwa wanaweza kufanikiwa hata kama wakiwa na hali kama hii. Kitu gani kimekufanya uje uzungumze leo? Kwa sababu kuna mtu aliyeniamini hata kipindi ambacho mimi sijiamini. Wakati mwingine unahitaji mtu mmoja tu atakayekukumbusha ubora wako. Baada ya ile interview, akawafanya watu wengi wenye ugonjwa kama wake wasijifiche tena, wakawa wanajitokeza kuongea na jamii. Ndugu Rex alipoona hizi taarifa aliumia sana yani, akaahidi atawafanyia kitu kibaya na mbiwa. Mchizi huku amekuja kumweleza Vanessa kuwa kuna shirika binafsi limemtafuta, ni shirika ambalo alikuwa akihitaji sana kufanya nalo kazi. Mchizi akamshukuru sana Vanessa pale, mwisho akamwomba kama vipi leo watoke, leo nataka twende klabu kweli. Kisha wakawa wamekubaliana pale. Mchizi kweli bana ametoka na bibie kwa kujiamini kinoma, hajifichi tena kama zamani. Wakanywa pale na vitu vingi kinoma, wakacheza pool table pale, kifupi walienjoy sana ise. Sasa Rex leo amemuita Vanessa, akawa anamwambia vitu ambavyo havielewi kabisa. Mipango yetu umfilisi pesa zako ondoke, tukaishi maisha yetu. Unaongea nini wewe? Mchizi alikuwa anaongea vile makusudi kabisa kwa sababu alikuwa anajua Alex anasikia. Basi bana, baada ya muda kidogo Alex akaja bana, kwa hiyo ulitaka uniibie pesa zangu tu, sio? Bibi akataka kujitetea pale, mchizi akawa amesepa. Rex katimiza lengo lake la kuharibia penzi lao hapa. Hii ilimuuma kinoma bibi unaambiwa. Mchizi akawa na hasira, hata ugonjwa wake huo unaongezeka zaidi yani. Mama anamuonea huruma kinoma mwanae. Upande wa nje huku Vanessa anaomba kufunguliwa mlango. Mama akamwomba kama vipi amfungulie, lakini mchizi aligoma kinoma yani. Hakutaka kabisa bibi afunguliwe mlango kwa sababu amemuumiza kishenzi yani. Huu ugonjwa unamtesa kishenzi yani. Mama hajui amfanyie nini mwanae. Vanessa alipofika nyumbani alishushiwa mzigo wote wa lawama na mama yake. Nabii mkubwa aliwahi kumwonya kae mbali na Rex, lakini bado alikuwa akimpa nafasi kuwa karibu naye. Vanessa akawa amewekewa mzigo mzito kichwani mwake. Bibia leo tena amekuja kuomba msamaha kwa Alex hapa, lakini kama kawaida mchizi amefunga mlango afungui kabisa. Leo akasema kuwa haondoki hapa hadi atakapokubali aongee naye. Freddy akawa anamshauri mchizi kama vipi amsamehe Vanessa, kwani ameshajua wapi amekosea, na isitoshe ni mtu ambaye amempa imani na kumbadilisha kabisa. Kama unampenda japo kidogo, nenda akamsikilize. Mchizi alikuwa kimya tu, hasemi kitu yani. Kama kawaida bibie akakaa hapa nje kwa muda mrefu sana, alikuwa akimsubiri mchizi hadi atakapokuwa ametoka. Hatimaye mchizi akawa ametoka bana. Bibie akamwambia kuwa yeye hahitaji pesa zake, nafasi yake alionayo kazini, wala umaarufu wake. Anachokitaka ni kitu kimoja.
Moja tu, anamhitaji yeye tu. Ni ngumu sana kuamini. Nimesikia maongezi yenu, uliyasikia yote? Alex, mimi nakupenda. Mchizi akamshukuru sana bibie kwa kumpambania. Na hiyo ndio ikawa sini yetu ya mwisho kabisa ya Loud Silence. Wakawa wamekubaliana kuoana pale. Kuna watu wanajiuliza ugonjwa wa Tourette ni upi? Ugonjwa wa Tourette ni hali ambayo husababisha watu kuwa na tics. Sasa tics ni nini? Tics ni sawa na kwikwi, kwa maana ni kitu ambacho kinakuja bila wewe kutegemea na hauwezi kukidhibiti. Nini ambacho kinaashiria kuwa una ugonjwa huu wa Tourette? Kwanza, mitindo ya ghafla kama miondoko ya mwili na sauti ambazo watu hupata mara kwa mara bila kudhibitiwa huitwa tic. Kwa maana mtu anaweza kawa anatetemesha tu mwili, shingo, kichwa au mabega, lakini pia anakuwa anatoa matusi mara kwa mara. Kwanza huu ugonjwa hauna dawa, lakini pia ugonjwa huu uligunduliwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Tourette. Ndio maana hadi leo ukawa unatumika jina lake kama sehemu ya ugonjwa, kwa sababu ndo mtu ambaye alikuja kuelezea kwa mara ya kwanza. Sasa ugonjwa huu sio ugonjwa wa rangi wala kabila, lakini kuna nafasi zaidi kuwa ugonjwa huu ni wa kurithi. Sasa ugonjwa wa Tourette unawapata zaidi wanaume na wanawake wana uwezekano mdogo sana, na nikwambie tu ugonjwa huu mpaka sasa hauna matibabu, japo na dawa ya kutuliza. Hivi mpenzi wako anaweza kusimama upande wako hata kwenye magumu yako, au tuwaache na mahusiano yenu mnajua wenyewe? Hebu niambie hapo kwenye uwanja wa comment mtu wangu, ili tujue nini ambacho kinaendelea kwenye mahusiano yako. Asante kwa kuchukua muda wako kulitazama tambala hili. Mimi naitwa RIO na hii ni ZURIO TV. Usiache kucomment, kushare na kusubscribe YouTube channel yetu ya ZURIO TV. Mpaka wakati mwingine tukutane tena. Bye bye.